Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia aina za nomino. Kwa hivyo nitakueleza maana ya nomino, aina zote sita za nomino, huku nikikutolea mifano mwafaka. Kwa hivyo unaweza kuangalia aina zingine za maneno katika channel hii. Kwa hivyo nenda pale juu kwa playlist, chagua sarufi, utapata aina zilizosalia saba za maneno, yaani vitenzi, vivumishi, vihusishi, vihisishi, viwakilishi, vielezi na viunganishi. Kwa hivyo tuanze kwa kueleza maana ya nomino. Nomino ni neno linalotaja mtu, kitu, mahali, hali au dhana fulani. Kuna aina sita za nomino. Kuna nomino za pekee, nomino za kawaida, nomino za dhahania, nomino za kitenzi jina, za jamii na za wingi. Kwa hivyo tuanze na nomino za pekee. Nomino za pekee hutaja kitu au vitu maalumu. Yaani tuna maana gani? Tunasema ni vitu maalum kwa sababu ni kimoja tu hicho duniani, hakuna kingine. Yaani kipo chenyewe tu cha aina yake duniani. Na nomino za pekee huanza kwa herufi kubwa. Tuangalie mifano ifuatayo. Halima ameketi chini ya mti. Kwa hivyo mhusika huyu Halima ambaye tunazungumzia ni Halima huyo tu peke yake duniani. Hata kama kuna mtu mwingine ambaye anaitwa Halima, ni Halima ambaye amezaliwa na wazazi tofauti, ambaye ana hulka au tabia tofauti. Kwa hivyo ni Halima huyo peke yake. Mfano wa pili, Tanzania kuna mlima Kilimanjaro. Tanzania ni moja tu duniani, hakuna Tanzania nyingine. Kisha kuna Kilimanjaro. Kilimanjaro ni moja tu. Kwa hivyo lazima ukiandika Halima Tanzania, hata kama Kilimanjaro imeanza katikati ya sentensi, lazima utaianza kwa herufi kubwa. Mifano zaidi ya nomino za pekee ni Zanzibar, Kifaransa, Onali ambaye ni mtu, Uganda, Ushelisheli na Ouma. Nomino za kawaida hutaja vitu bila kutaja kimoja kimoja. Yaani tuna maana gani? Yaani vitu hutajwa bila kutumia nomino za pekee, yaani bila kukigawa kimoja kimoja, yaani unataja vitu kwa ujumla, na vinaitwa kawaida kwa sababu ni vitu vya kawaida. Na nomino hizi za kawaida hupatikana katika umoja na wingi, na nitakupa mfano kwanza ndio uelewe vizuri. Badala ya kusema tulipitia barabara ya Julius Nyerere, unasema tu tulipitia barabara, tulipita barabara. Yaani hukutaja jina la barabara yenyewe, umetaja barabara kwa jumla. Kwa mfano unasema tulivuka mto kuelekea Kisumu. Mto itakuwa ni nomino ya kawaida kwa sababu haujataja ni mto upi, haujatumia jina la kipekee kutaja mto huo, kwa hivyo unataja kwa jumla. Nakumbuka kuwa tumesema nomino za kawaida hupatikana katika umoja na wingi. Kwa hivyo umoja wa ni mto, wingi ni mito. Mifano, mzee amewasili. Sasa hapa mzee itakuwa ni nomino ya kawaida kwa sababu mzee imetaja kwa jumla, hatujui ni mzee yupi haswa mahususi, kwa sababu tungetaka kujua ni mzee yupi tungesema labda mzee Busara amewasili au Busara amewasili. Kwa hivyo itakuwa Busara ni nomino ya kipekee kwa sababu ni yeye tu, ni nomino mahususi. Lakini ukisema mzee ni kwa jumla tu, tumejumlisha wazee wote, lakini hatujasema ni mzee yupi haswa. Mfano wa pili, kuna ng'ombe watasafirishwa sokoni. Unajua kuna aina nyingi za ng'ombe, lakini hatujataja huyu ni ng'ombe wa aina gani. Je, ni ng'ombe wa Ankole ama ni yupi? Ni aina gani ya ng'ombe? Kwa hivyo tumetaja kwa jumla, ndio maana tukasema ng'ombe hapa ni nomino ya kawaida. Mifano zaidi ya nomino za kawaida ni mto, nguo, embe. Kumbuka kuna aina nyingi za maembe. Neno, kuna aina tofauti za maneno. Waziri, mwanafunzi, Mwanafunzi ukimpa jina atakuwa nomino ya pekee, lakini ukisema tu mwanafunzi umetaja kwa jumla, kwa hivyo ni nomino ya kawaida. Tatu, nomino za dhahania. Nomino za dhahania, hizi nomino ambazo hutaja vitu vya kufikiriwa tu, yaani vitu hivi hauwezi ukavishika wala kuviona, hata huwezi ukavigusa. Nomino za dhahania wakati mwingi unaona matokeo yake. Mifano ya nomino za dhahania ni kuangalia katika sentensi: uzalendo unadhaminiwa sana nchini. Uzalendo ndio nomino ya dhahania. Kumbuka hatuwezi tukashika uzalendo au kuona. Tunaofikiria tu, na wakati mwingi tunaona matokeo kukiwa mtu ambaye ana uzalendo. Uzembe unaalika ufukara. Kwa hivyo hapa kuna uzembe ambayo ni nomino ya dhahania na vile vile ufukara. Kumbuka hatuwezi vile vile kushika uzembe au ufukara, tunaona matokeo ya uzembe. Mifano zaidi ya nomino za dhahania ni raha, upole, uchungu, uhodari, maadili na uhuru. Nomino za kitenzi jina. Nomino za kitenzi jina ni nomino ambazo ni vitenzi. Hivyo ni vitenzi ambavyo vinatumiwa kama nomino. Na kumbuka kuwa tunasema hapa vitenzi hivi ni nomino kutegemea au kwa mujibu wa matumizi yake katika sentensi. Ukitaka kujua nomino za kitenzi jina kwa urahisi, nomino za kitenzi jina huanza kwa ku. Mifano katika sentensi: kuimba kwako hakupendezi. Unaona imeanza kwa ku, kuimba. Unaona matumizi yake. Kwa hivyo inafanya kazi hapa katika sentensi kama nomino. Alimwajiri baada ya kuona kulima kwake. Kwa hivyo unaona kulima hapa imetumika kama nomino na imeanza kwa ku. Mifano zaidi ya nomino za kitenzi jina: kuezeka, kualika, kutafuta, kufurahi, kukwea, kusalimiana. Nomino za jamii vilevile huitwa nomino za makundi, ukipenda zaidi ziite nomino za jumla. Kwa hivyo nomino hizi ni vitu vingi kwa pamoja, yaani ni vitu vingi kwa pamoja vinapewa jina moja, na ndio maana tunasema vitu vingi katika kundi moja. Kwa hivyo ina maana kuwa si kitu kimoja kimoja, na wakati mwingi unapata tunaita majina ya makundi. Mfano katika sentensi, uwanja ulijaa umati wa watu. Kwa hivyo umati wa watu ndio uwanja ulijaa umati wa watu. Kwa hivyo umati wa watu ndio nomino za jamii au makundi. Kidato cha kwanza walikuja na jozi la viatu. Jozi la viatu ndio nomino za jumla. Mifano zaidi ya nomino za jamii ni halaiki ya watu, mlolongo wa magari, kikosi cha askari, safu ya milima, bunda la noti na baraza la mawaziri. Mwisho kuna nomino za wingi. Za wingi. Kwa hivyo nomino za wingi ni maneno yanayorejelea vitu ambavyo haviwezi kuhesabika wala haviwezi kugawika. Yaani vitu hivi hutokea katika hali ya wingi tu. Yaani huwezi ukatoa kimoja kimoja, vinatokea katika hali ya wingi. Mifano katika sentensi: ng'ombe huyu anatoa maziwa mengi. Kwa hivyo maziwa hapa ni nomino za wingi. Unajua maziwa hayawezi yakahesabika wala kugawika. Banati amejirashia marashi yanayonukia. Marashi unaona ni nomino ya wingi. Mifano zaidi ya nomino za wingi ni maji, unga, damu, mafuta, chumvi na machozi. Tafadhali niandikie maoni pale chini pamoja na kile unataka nizungumzie kwenye video inayofuata. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.